Mtu ambaye ataokoa Nairobi County ni mmoja tu, na huyo ni Mama Agnes Kagure. Na sisi kama watu wa Nairobi County tumesema tutasimama na Mama Agnes Kagure kama mama wa kwanza awe gavana wa Nairobi County.
Ili huyu mama Agnes Kagure, akuja aokoe hii county ya Nairobi, afanye asanye matakataka, at least county ikuwe clean. Aweke ma street lights pale Muthurwa, asafishe kila mahali, kwa sababu ukitembea town kwa sasa, sasa ni wakati wa mvua. Tunaona ukikanyaga town asubuhi, kila mahali ni flooded areas hapa town. Kuvaa viatu imekuwa shida hii town, na ni capital city. Sisi tunaambia wana Nairobi tuko na option, na option ni moja, Mama Agnes Kagure.
Na tumeangalia vizuri tukaona Mama Agnes Kagure ako na uwezo, anaweza ongoza Nairobi, na hatutaki kuona vitu kama hiyo tena ikifanyika. Ilifanyika wakati wa Sonko, saizi imefanyika wakati wa Sakaja. Hatutaki tena tuteseke Nairobi. Wakati unatembea hapa Nairobi, kila mahali kuna takataka, kuna makaratasi everywhere. So Mama Agnes Kagure tunakuweka mbele, ukuje na chama yako Nairobi, utangaze tukupatie kura.
Leo tumesimama hapa kukashifu ile mambo inayoendelea Nairobi County. Nairobi County imeuziwa national government kwa pesa taslimu shilingi 80 billion. Na sisi kama wana Nairobi tunataka kusema hapa hadharani, tunataka kusema ya kwamba tunahitaji muokozi, na ile mtu ambaye ataokoa Nairobi County ni mmoja tu, na huyo ni Mama Agnes Kagure. Na sisi kama watu wa Nairobi County tumesema tutasimama na Mama Agnes Kagure kama mama wa kwanza awe gavana wa Nairobi County. Iko watu hapa wanashinda wakisema mama hawezi ongoza Nairobi County, mama hawezi fanya hivi. Sisi wananchi ndio tumekaa chini tumesema ya kwamba huyu mama tumeona vitendo vyake. Huyu mama anasimama na wananchi wa kawaida. Juzi hapa wakati ndugu zetu hapa wa street walihangaishwa, yeye ndiye alisimama na wao akawanulia mpaka wakati walikosa mtu wa kuwasaidia kule Lang'ata, yeye ndiye aliwasaidia, kukakuwa na maziko ya amani na ya heshima. So huyu mama amesimama na wananchi wote wa chini, wa katikati mpaka wa juu. So tunataka kusema kama watu wa Nairobi County, ile governor tunaongoja, uongozi tunaongoja hii Nairobi ni wa nani? Mama Agnes Kagure.
Mama Agnes. Tumeshtuka sana na tumehuzunishwa sana kwa hii mkataba ambayo rais na gavana Sakaja wameandikiana, kwa sababu hatuelewi ni nini haswa inahusu, na hiyo inatupea changamoto sana kuelewa kwamba hii kaunti yetu ya Nairobi imekuwa option to the national government, na hii inaharibu ile demokrasia ya devolution. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba tumeona gavana ambaye yuko kwa sasa ni kama ameshindwa na kazi, na hivyo sisi tumesema ili huyu mama Agnes Kagure akuja aokoe hii county ya Nairobi, afanye asanye matakataka, at least county ikuwe clean, aweke ma street lights pale Muthurwa, asafishe kila mahali, kwa sababu ukitembea town kwa sasa, sasa ni wakati wa mvua. Tunaona ukikanyaga town asubuhi, kila mahali ni flooded areas hapa town. Kuvaa viatu imekuwa shida hii town, na ni capital city. Sisi tunaambia wana Nairobi tuko na option, na option ni moja, Mama Agnes Kagure.
Kagure. Jina naitwa Michael.
Ndio
Mimi ni mwananchi, mimi ni mwana Nairobi, na tunataka uongozi wenye mtu anaongoza na chama yake na anajijua na anajielewa. Na tumeangalia vizuri tukaona Mama Agnes Kagure ako na uwezo, anaweza ongoza Nairobi, na hakuna mahali anaweza pigiwa simu kuja State House hata asubuhi eti akimbie State House, sababu hapo ndio vituko zinafanyika. So hatutaki kuona vitu kama hiyo tena ikifanyika. Ilifanyika wakati wa Sonko, saizi imefanyika wakati wa Sakaja. Hatutaki tena tuteseke Nairobi. Wakati unatembea hapa Nairobi, kila mahali kuna takataka, kuna makaratasi everywhere. So Mama Agnes Kagure tunakuweka mbele, ukuje na chama yako Nairobi, utangaze tukupatie kura. Kura hii inaenda kwa gavana ni nani?
Mama Agnes Kagure.
Mama Agnes Kagure. Asanteni sana.